Mkia. Atakufanya kuwa juu wala si chini. Bwana atakuinua popote pale utakapokuwa. Atakuweka kuwa kichwa wala si mkia. Faida ya pili, utakuwa mtu mwenye maadili. Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa uzeeni. Ukimlea mtoto wako katika njia impasayo, hatoiacha hata atakapokuwa mzee, ataifuata tu. Hapo ndipo atapata maadili. Faida ya tatu, mafanikio. Tutaenda kusoma Waefeso 6 mstari wa kwanza. Waefeso 6 mstari wa kwanza unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Watoto, mkiwatii wazazi wenu mtapata mafanikio popote pale mwendapo, maana hii ndiyo haki, imeandikwa na haitobadilika. Mbarikiwe.